Dalali wa online. Madalali sasa hivi mpaka online. Ngoja huyu anaweza kanipatia nyumba nzuri huyu. Okay, 06225678 ya 0. Ngoja nimpigie huyu tuone inakuwaje. Hello? Naongea na dalali. Bana ni samahani, nimeona namba yako hapo kwenye tangazo lako. Liko kwenye mnazi hapa hivyo iliweka Mbezi huko. Naam. Ya. Sasa kaka, nilikuwa na shida na nyumba. Ndio, ya ndani ya geti. Sasa acha sio chumba, nyumba kuanzia vyumba viwili. Sasa mimi niko na shida hilo nyumba iwe yani inajitenga, si mnaita stand nini? Stand alone. Yani imejitenga, yani sitaki wapangaji wengi wengi wenye usumbufu wa umeme, wengine si unajua hatutaki shida. Napata. Wewe unaona sifa gani ambayo umesema ipo? Ya iko peke yake. Maji ndani, jiko, geti, vyumba viwili vya kulala na sebule. Sawa brother, kwa hiyo si unaweza ukanitumia picha zake nikaziona? Si namba yako iko WhatsApp? Mimi nikutumie sasa, nikutext namba yangu ipate, alafu nitumie hiyo nyumba niione. Ni nzuri. Ni shilingi ngapi? 350,000. Miezi mingapi? 6. Sasa 300 brother hawezi kupokea 300 ndugu yangu, maana sijua tena. Maelewano. Basi sawa, wewe nitumie picha alafu mimi niangalie inakuwaje, yani pili. Ila kama haina shida wewe fanya hivi, nitumie picha nione, alafu baadaye nakucheki WhatsApp ili tukutane sehemu gani. Haya, poa poa kaka. Sasa hivi basi eti. Haya. Ngoja nitumie picha, sema inawezekana. Yani, ngoja. Ya nyumba kali. Hii ni nzuri. Apartment kwa single. Okay. Naam. Kaka nimeiona bwana, iko vizuri ndugu yangu. Mimi nakuja nikukuta wapi unipeleke kabisa nikaiangalia kama vipi niilipie leo hii. Basi poa, nakukuta hapo stand alafu nichukue basi. Poa poa. Haya. Wait. Bwana bwana.
Twende, unaonekana kama umechoka wakati tumeshafika hadi wewe jamaa wewe.
Mpaka unachoka sasa.
Wapi sasa huko na wewe?
Twende basi unionyeshe nyumba mwana, mimi niondoke nifuate vitu, sina pa kukaa.
Sasa wewe unaona. Sasa unataka nikuonyeshe nyumba ngapi ndugu yangu?
Umenionyesha nyumba iko wapi?
Sasa utulie, sina kuonyesha nyumba ya stand alone. Nyumba si ndio hii hapa?
Iko wapi?
Hii hapa hii.
Unasema
Nyumba ndio hii ndugu yangu ya stand alone.
hii nyumba hii
Yeah, nyumba si nilikwambia ndani ya geti, sema geti tu hapa nimekuta wameling'oa. Si unaona geti lilikuwepo hapa? Wameling'oa tu. Au unasema?
ndani ya geti.
Kaka, geti hili lilikuwepo, mbona unakuwa mbishi na wewe?
Hii nyumba ya 350,000 miezi 6.
Na 50 miezi 6 na mwezi mmoja wa dalali umesahau.
Toba. Yaani mimi nije nikae hapa?
Wewe shida yako wewe si ulinielekeza kwamba unataka nyumba ya uzungu, wewe unapenda mambo ya kizunguzungu yale kama kina Rihanna ya kukaa pembeni kivyako.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hii hapa sasa inakufaa.
Sasa hapa nakaa kivyangu hapa unakaa na magofu.
Ili ni gofu.
Yaani wewe mimi na shida.
Sikukutumia picha wewe ukazikubali ndugu yangu.
Sasa picha ndo hizi. Zile picha sio inaonyesha kabisa sio kuna gorofa mbili. Gorofa zipo wapi?
Ghorofa mbili si ndio tulizozipita pale nyuma.
Sasa kwa nini nitumie nyumba ya jirani?
Sasa nilikwambia na kutumia picha na mazingira yake, mazingira ya ndani nimekutumia, mazingira ya nje ndio nimepiga mpaka majirani. Unajua nyinyi mnasumbua.
Umesema ina jiko, ina maji.
Njoo. Sasa Hayo yote njoo.
Sehemu ya parking na parki wapi?
Njoo. Sasa parking hapa ndugu yangu, tukiamua kupapanua hapa unashindwa kuingiza gari parking ikawa hii.
Shida ni shida, madalali ya muaminiki.
Mimi naaminika. Sikiliza nikwambie ndugu yangu.
Aya, twende na ukweli. Nyumba ambayo ulinitumia WhatsApp ukaniambia, ukanionyesha ilikuwa na gorofa na fence na pembeni kulikuwa na maua, iko wapi?
Shida wewe usikilizi, nilikwambiaje? Nilikwambia nakutumia nyumba na mazingira yake ya nje.
Eh.
Nimekutumia nyumba kwa mazingira ya ndani, halafu nikakutumia kwa mazingira ya nje kule.
Ah. Kwa hiyo mazingira ya nje ni ile nyumba ya jirani pale.
Ile ya jirani pale ambayo tumepita. Nyumba yenyewe 350,000, miezi 6, alafu mama mwenye nyumba hana shida.
Hapa laki ngapi?
Yaani ukilipia sasa hivi napata funguo, tunakufungulia hapo. Kazi imeisha.
Una akili.
Sasa mambo gani ndugu yangu hayo?
Mimi mbona madalali wengi mmechanganyikiwa? Eh?
Mimi nimechanganyikiwa na nini ndugu yangu?
Yaani mimi unanipangishaje maeneo haya? Eh? Ona, hii mbao sinaniua hii.
Sasa ndugu yangu, basi anarekebisha ukilipia miezi 6 hapa kwanza tunaweza tukakugongea hata bati.
Hii nyumba kuna mtu ashawahi kuishi? Au mimi ndo wa kwanza kupanga?
Yeah, alikuwepo walihama.
Ah. Okay, uzuri tumetembezana wote tumechoka. Basi poa, mimi ndugu yangu hii nyumba siwezi.
Haina kama umeshindwa nyumba, unajua sisi wa Tanzania huwa tunaga tabia ya kushindwa.
Na ya. Tumeshindana kabisa. Yaani wewe tu mkweli siwezi. Ah, ulisema service nini ile?
Aya, hela ya mguu ile ya 20,000 sababu
Ya mguu ya mguu Ya mguu nayo kwa kuwa sijapata nyumba, nitafute mtu atakayenipa nyumba nimpe hiyo ya mguu wako.
hapo ndo vijana wa mnashindwa kuelewa kwamba ya mguu ile tuliweka kwa nini? Ile unaweza ukaenda nyumba usiipende kama ulivyo wewe. Wewe hujaipenda. Sasa unatakiwa nilipe mimi gharama za usafiri labda nilikotoka. Mimi naishi Mbezi ndugu yangu.
Sasa kaka, usafiri wapi? Tumekuja wote kwa miguu ndugu yangu. Nakwambia tupande hata daladala, unasema tupande boda ukakataa.
Sasa tungepanda bodaboda ndo hiyo. Mimi sina hela lakini nilikuwa nategemea hela yako ndo nije ni fix mambo.
Sasa mimi nakupaje hela sijapata pa kukaa?
Basi fix sasa. Sasa hela si ndo hiyo, fix basi 15 ndugu yangu.
15? Ya nini?
15. Ya mguu ndugu yangu, service charge.
Service charge. Service gani umefanya?
Service si ndio hii kukuonyesha nyumba ambayo haijapangishwa.
Ingekuwa ni hivyo basi kila mtu angekuwa anaonesha tu, mtu anamchukua anamuonesha nyumba anachukua hela. Mimi siwezi kukupa hela hiyo ndugu yangu. Na tena ujifunze.
Sasa
Jifunze mnapoweka matangazo yenu muwe wa kweli. Kama nyumba hamna mseme kabisa, au mtu anaposema nyumba fulani usidownload picha. Una downloadia picha, mimi unanitumia picha nzuri hivyo. Umetoa, mimi nimetoka wapi? Mambo yenu bwana, acheni ujinga bwana.
Hauwezi kupata nyumba kwa tabia hiyo.